Karibu msikilizaji na mtazamaji wa 49 Media. Leo nataka kukuletea takwimu ya watu ambao tayari wameshatangazwa kuwa washindi wa kura za maoni. Cha kufanya, turn on notification ili uwe wa kwanza kujipatia taarifa zetu. Twende. Hadi sasa baadhi ya wagombea waliopitishwa katika kura za maoni za Chama cha Mapinduzi yaani CCM kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 25, majina yafuatayo. Wagombea wa ubunge waliopitishwa, wa kwanza ni Paul Makonda aliyekuwa anagombea pale Arusha mjini, aliibuka mshindi kwa kura 956 kati ya kura halali 9276 sawa na asilimia 97.65. Wa pili ni Patrobas Katambi aliyekuwa anagombea pale Shinyanga mjini, naibu waziri wa kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu, alishinda kwa kura 2922 dhidi ya mpinzani wake Tevin Masere aliyepata kura 874. Namba tatu, Florence Kyombo alikuwa anagombea pale Misenyi Kagera, aliongoza kwa kura 2979 akiwashinda wapinzani wake Projetus Magamaisho aliyekuwa na kura 1355 na Asumpata Mchama aliyekuwa na kura 475 na Sylvester Konka Kibaha mjini alipata kura 2824 kati ya kura halali 5682 akimshinda Musa Sonso alipata kura 1775 na wagombea wengine. Salma Kikwete Mchinga Lindi, mke wa rais wa awamu ya nne Jakaya Kikwete, hata kuwa na mpinzani katika kura za maoni za CCM jimboni humo. Job Ndugai Kongwa pale Dodoma, spika wa zamani wa bunge, amerudishwa kugombea jimbo hilo tena. William Lukuvi Isimani pale Iringa, mbunge mkongwe, amerudishwa pia kugombea kwa mara ya saba mfululizo. Jessica Kishoa Iramba Mashariki Singida, aliyekuwa mbunge wa viti maalum kupitia Chadema, sasa amepitishwa kugombea jimbo hilo kupitia CCM. Esther Bulaya Bunda mjini Mara, aliyekuwa mwanachama wa Chadema, sasa amepitishwa kugombea jimbo hilo kupitia CCM. Peter Msigwa Iringa mjini, aliyekuwa mbunge wa Chadema, sasa amepitishwa kugombea jimbo hilo kupitia CCM. Esther Matiko Tarime mjini, aliyekuwa mbunge wa Chadema, sasa amepitishwa kugombea jimbo hilo kupitia CCM. Hivyo usisahau kusubscribe na kutani on notification. Hii ni 49 Media.